Mtu ambaye kashafunga hat-trick yuko on fire, leo uje kumweka benchi mwingize dakika 70 75, utakuwa umenani. Yani bora uanze na yule aliyoanza kwenye hat-trick. Umeona, umpe dakika zake 45, hapo ataposhindwa ndio katika mfumo wako wa kawaida kuanza na Ateba.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Junior Media? Leo tuko hapa na MC Kasi, moja ya shabiki kindakindaki kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakuwa nazungumza baadhi ya maswali kuhusiana na mechi zilizopita na dabi ya tarehe kuelekea tarehe 8, dabi ya Simba na Yanga. Mambo vipi MC Kasi?
E bwana, fresh sana, karibu sana mtaani kwetu.
Asante sana. Leo tumefurahi sana tumeweza kupatana mara nyingine. Leo tumekuja kuzungumza, tumeona mchezaji wenu Mukwala ameweza kutupia hat-trick katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Vipi wewe kama mshabiki wa Simba ulijisikiaje kuona striker refu kabisa kushinda goli likitupia hat-trick?
Cha kwanza nimefurahi kitu kimoja, wanasema siku zote ukiamini basi Mungu anakupa kupitia imani yako. Yaani kuna siku niliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba tulifanya interview ya kwanza siku hiyo, kwa Taifa, si kwa wapi tulifanya ile, kwamba nilikwambia katika watu ambao ana magoli mengi kuliko watu wote pa Simba, nikwambia Mukwala. Ukaniambia kwa nini? Nilikwambia ana goli 5 lakini hana penalti hata moja. Sawa? Ateba ana goli 8 lakini tayari ana penalti 4. Ahoua ana goli 10 tayari ana penalti 5. Kwa hiyo alifungana naye. Amekuonyesha nani Mukwala apati muda kucheza. Yaani yeye dakika zake kipata 12, 15. Sawa, 12, 15. Kwamba yeye dakika 15 hizo ndio anakuonyesha kitu. Kocha anamwamini Ateba, anampa kila mechi, sometimes anameza dakika 90, Mukwala achezi, muone, lakini Mukwala jana kapewa nafasi, umeona anaonyesha changamoto yake. Mukwala akae eneo la tukio, yeye azurura zurura. Umeona, anaenda pembeni, anaenda pembeni, anaenda katikati, lakini Ateba yeye anasimama pale katikati. Labda kocha anapenda mfumo ambao ye mtu akusimama pale katikati. Hiyo ndio changamoto ya kwanza na mnyima namba pale. Lakini naamini mimi ukiniambia Mukwala na Ateba tena tuondoke na nani? Mimi niko radhi, umeona, nianze na Mukwala.
So unaona mechi ya tarehe 8 ambapo unadhani mechi ya tarehe 8 nani anafaa kuanza kati ya Mukwala ama Ateba?
Kwa mimi naondoka na Mukwala. Umeona, naondoka na Mukwala kwa sababu tayari yule mtu kama ni ndege ishaka kwenye runway. Umeona, tayari mtu yuko kwenye spidi zake. Sasa mtu ambaye kashafunga hat-trick yuko on fire, leo uje kumweka benchi mwingize dakika 70 75, utakuwa umenani. Yaani bora uanze na yule aliyoanza kwenye hat-trick. Umeona, umpe dakika zake 45, hapo ataposhindwa ndio katika mfumo wako wa kawaida kuanza na Ateba. Umeona, kwa hiyo mimi nampa asilimia 60 aanze kwanza Mukwala kwa sababu atakuwa yuko vizuri kushinda Ateba.
Unadhani tarehe 8 utakuwepo uwanjani?
Tarehe 8 lazima tuende uwanjani. Yaani cha kwanza kitu ambacho nachoshukuru Mungu, wanasema tunaenda kifua mbele. Hatuende kwa stress. Yaani tarehe 8 hatuna stress tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, ni mechi ya Coast. Sababu tunacheza tuko uwanjani, lakini mawazo yako Dar es Salaam. Na bahati nzuri tumewaweka chuma tatu. Kwa hiyo tunarudi huku. Yaani tuko sawa kabisa, hatuna deni nao. Ila mechi tungefungwa au tunge draw, ingetia sisi mechi pressure kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaenda pale tena kurelax. Umeona? Kwa sisi tunaenda pale kwenda kurelax kucheza na Yanga. Wachezaji tu wenyewe wajitume, wajitoe. Wakisema eti waanze masuala ya kusema eti waanze kupishana kama kawaida na Yanga, hiyo changamoto nyingine. Lakini tuko sehemu nzuri, tuko vizuri na uwanjani tunakwenda.
Unadhani tarehe 8 kati ya mechi ya Simba na Yanga itakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni mzuri na wapunguze kukamiana. Sasa hivi soka limebadilika, umeona, wapunguze kukamiana, wapunguze rafu za kijinga wapunguze. Sababu Yanga wanapigaji wengi wa faulu wako vizuri, umeona. Kwa hiyo na sisi pia mbele tuko vizuri. Changamoto yangu mimi ni ile ile moja tu, nawasihi wana Simba, viongozi, tumeangalia mechi za Yanga nyingi. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga tuweke utashi pembeni, tuangalie Yanga wakoje ili tuweze kwenda nao sawa, tuwaheshimu Yanga. Upinzani wa nje ya uwanja tusete ndani ya uwanja. Wenzetu wametuzidi sehemu fulani, basi tujue kulikava hiyo sehemu.
Sawa. Tukisema tupishane nao watatuumiza. Kwa hiyo lazima tu tuamue ile kusema Yanga wako moja mbili tatu. Kwa hiyo sisi tuangalie madhaifu yao yako sehemu gani, tupitie humo.
MC Kasi, umetoka kufanya interview na sisi, nadhani ni siku chache zimepita, umetoka kusema kwamba Yanga wako bora zaidi kuliko nyinyi Simba, na sasa hivi unatuambia tena kwamba hauna wasiwasi na mechi ya tarehe 8 utakapokutana na Yanga unakwenda kufanya makubwa. Sasa sijajua nini ambacho kimebadilika au kinachokupa confidence tarehe 8.
Yeah, swali zuri sana. Yaani cha kwanza napokuja naangalia muendelezo wa matokeo. Sawa. Ndio maana nikasema kitu kimoja kwamba ni kweli wametuzidi. Muone, ni kweli tuwape sifa yao. Wametuzidi na wenzetu wameganda katika level yao ya ubora muda mrefu wako sehemu hiyo hiyo. Kinachonipa mimi nguvu cha kwanza ni matokeo yaliyopita. Wachezaji wana hali, wana morali ya kupambana kusui mechi. Sawa. Lakini hali na morali au na bonus bado haipambania ikupi kwamba lazima sisi tukamfunge Yanga. Kwa hiyo soko wanasema mheshimu mpinzani. Kwa hiyo lazima tu unaposema unapenda swala linapokuja swala la Yanga, lazima wewe ukubali kuwa namba 2 wake. Yaani sisi tukubali kuwa underdog kwao, muone, tukubali ku defense kwao ili tuweze kupata ushindi hiyo game. Kumfunga Yanga unahitaji plani.
Lakini wanasema kuna mabeki wenu kama Che Malone, wanasema ni beki ambaye amekuwa akiachia, amekuwa akifanya makosa mara kwa mara. Haudhani kama Che Malone ataenda kuwa cost katika mechi hii ya dabi?
Makosa ina hamna beki asifa ya makosa. Mohamed Zadi asifanya makosa, yeye makosa ni ya kuwa tu ndani ya mchezo, na ndio maana wanacheza mabenki mabeki wa nne nyuma. Kwa maana yake anakuwa akifanya kosa huyu anakuja ana nani? Anasawazisha. Umeona? Na hata wenyewe huyo Ibra Bacca mwenyewe ukiangalia ana makosa kibao. Ile mechi na Pamba na isi mechi na Pamba ile kapiga pasi fupi. Jamaa kwa anaenda kufunga ile. Mwamnyeto ka kuokoa ile. Hamna beki asiyekosea. Japokuwa ndugu yetu sisi anafanya makosa ambayo sehemu, yani anafanya zile blunder ambayo sehemu mbaya zaidi, na maana yanaonekana sana makosa yake. Umeona? Lakini hakuna beki asiyefanya makosa.